Kuna watu wengi ambao hawaendelei kimaisha kwa sababu wanasubiri kusaidiwa na ndugu, jamaa na marafiki ili waweze kubadilisha maisha yao kuwa bora zaidi. Video ya leo nitakudadafulia kwa undani zaidi kwa nini hakuna mtu anayekuja kukusaidia kubadilisha maisha yako na unapaswa kufanya nini kuhusu jambo hilo. Mambo vipi wasomi, karibuni sana Elimika Channel na uwanja unaokusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Wageni karibuni sana, nafurahi kwamba tumefika subscribers 1000. Nawashukuru sana kwani hii inaniambia kwamba kuna kitu sahihi ninafanya. Tuzidi kukua na kuelimishana kupitia channel hii ya Elimika. Sasa moja kwa moja nitarudi kwenye video yetu ya leo, na ili uweze kuelewa zaidi inamaanisha nini kwamba hakuna anayekuja kuokoa, ningependa kukurudisha nyuma kidogo ambapo ulikuwa bado ni mtoto mdogo. Tunapokuwa wadogo ni jukumu la mzazi kukulea na kukuongoza nini unapaswa kufanya na nini haupaswi kufanya. Ulikuwa ukiambiwa pengine sasa ni muda wa kula, kulala, muda wa kuamka, kuwa lazima uende shule, lazima usome au ujifunze kupika. Uliambiwa unapaswa kuwa na nidhamu kwa wakubwa zako na wenzako, kwamba lazima uoge kila siku na kadhalika. Ukweli ni kwamba tunapokuwa watoto hatujui umuhimu wa vitu hivi na asilimia kubwa hatujisikii kufanya vitu vyote hivi. Ndio maana wengi wetu tulichezea kichapo cha mzazi au walezi mara moja moja, na wengine pengine walichapwa mara kwa mara kwa utundu na kutosikiliza wazazi na walezi wetu ama walimu. Sasa sababu kubwa ni kwamba tulikuwa hatujisikii kufanya tunavyoelekezwa. Lakini leo hii tumeweza kuwa watu wa maana na wenye kujielewa kwa sababu ya wazazi ama walezi wetu kutulea. Isingekuwa mwongozo wao na wangetuacha tufanye tunavyojisikia, pengine tungeshinda tukicheza na watoto wa jirani au tungekesha tukiangalia TV, na kwa waliobahatika kwenda shule pengine wasingejisikia kwenda, hivyo wasingesoma. Sasa naelekea wapi na mada hii? Tunapokuwa watu wazima na kufikisha miaka 18, hakuna anayekuambia kuwa ni jukumu lako sasa kujilea mwenyewe. It's our responsibility as adults to parent ourselves. Kwa sababu hautakuwa na mzazi wako au mlezi wako nyuma yako saa zote kukwambia nini unapaswa kufanya na nini haupaswi kufanya. Ndiyo, wanaweza kukuongoza mara moja moja, lakini ukweli ni kwamba utajikuta katika nafasi ambayo wewe kama mtu mzima inabidi ufanye maamuzi wa mambo kadhaa. Kama kusoma kwa bidii unapokuwa chuoni, marafiki unaoamua kujizunguka nao, ushauri unaochukua ama kuacha, ndoto binafsi unazotaka kukamilisha na kadhalika. Mara nyingi wengi wetu tunatambua nini haswa tunapaswa kufanya ili kufikia malengo yetu. Tunatambua mema na mabaya na kadhalika. Uamuzi ni wa kwako 100% ya nini utafanya pamoja na kuwa na ufahamu huu. Ukiachana na uoga na uvivu, wengi hatuchukui hatua ya kufanya maamuzi sahihi kwa sababu hatujisikii kufanya kitu hicho. Ubongo wetu uko katika hali ya kuresist ama kukataa kufanya mambo magumu. Hivyo unapokuwa haujisikii kufanya kitu, ubongo wako unakupa sababu kadhaa kwa nini usifanye jambo hilo. Pale ambapo unafahamu fikra cha kufanya, lakini ukasita kwa sekunde kadhaa, ambapo ndipo ubongo wetu unakusanya mgomo huo na kukupa sababu kadhaa za kutokufanya kitu hicho. Sasa nitarudi kwenye swala la ubongo baadaye kidogo, ila kwa sasa nitarudi katika self-parenting ama kujilea mwenyewe. Ukweli ni kwamba hakuna anayekuja kukukomboa. No one is coming. Hakuna mtu atakuja kukuambia zima TV na ufanyie kazi ndoto yako, ama piga simu ile itakayobadilisha maisha yako, au nenda ukaapply kazi ile uliyokuwa ukitamani, au amka na ukafanye mazoezi. Hakuna mtu atakwambia lala mapema ili uweze kuamka mapema na kuwa productive, au acha pombe inakupoteza, au achana na mpenzi huyo atakuja kukuua siku moja, au focus kwenye masomo ukiwa shuleni, rudi shuleni na kadhalika. Bottom line ni kwamba hakuna mtu anakuja kukuokoa. Ni maisha yako na ni jukumu lako kujilea na kujikomboa. Kwa sababu watu wengi hatujisikii kufanya mambo magumu na hatutokaa tujisikie kufanya, lakini tunapaswa kufanya mambo magumu ili kufikia ndoto zetu na kuboresha maisha yetu. Ni wewe unapaswa kuchukua hatua ya kwanza na kupambana mpaka kieleweke. Penye nia pana njia. Hivyo ni kusihi kuweka nia yako na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yako.
Sasa kuna sheria ya sekunde 5, kitabu kilichoandikwa na Mel Robbins, na anakuambia unapopata idea ama wazo la kufanya kitu, una sekunde 5 tu kabla ubongo wako haujakusaidia kuprocrastinate ama kusitisha vitendo hivyo. Mfano, ukiweka alarm asubuhi sana kuamka ili uanze siku yako mapema kabisa, ili upate muda wa kusoma kitabu au kufanya mazoezi au kujiwekea mipango na kadhalika. Basi una sekunde 5 tu za kuamka kabla ya kubonyeza snooze na kujiambia kuwa utaamka baada ya sekunde 5. Na wote tunaelewa sekunde 5 zitabadilika kuwa lisaa ama mawili na kadhalika. Upo katika tamasha au sherehe na umemwona mtu ambaye ungependa kumsalimia au kumsifia au kubadilishana mawazo naye. Nenda ndani ya sekunde 5 na uongee naye kabla ubongo wako haujakukatisha tamaa kwa sababu ulisita. Sasa basi, unapojikuta katika situation ambayo unajisikia uvivu au kutojisikia kufanya kitu, unafahamu fika kabisa unapaswa kufanya. Kumbuka msomi kwamba no one is coming, hakuna mtu anayekuja kukukomboa. Na pia ukumbuke the 5 second rule ama sheria ya sekunde 5. Hata mimi mara nyingi nikijikuta nime slack kidogo, najisikia uvivu, huwa najiambiaga tu no one is coming, no one is coming, mpaka naamka na kufanya kitu ambacho napaswa kufanya. Basi ni kushukuru sana kwa kuangalia mpaka mwisho video hii. Jisikie huru kucomment chini kwenye comment section mawazo yako juu ya mada yetu ya leo. Pia jisikie huru kushare ujumbe na ndugu, jamaa na rafiki ili usaidie kubadilisha maisha yao leo hii. Na kumbuka, kama una nia ya kusubscribe ili usipitwe na video kama hizi, nia ya kucomment au kushare au kuipa video vidole juu, basi usisite. Hakikisha unafanya hivyo. Tutaonana tena wiki zijazo. Elimika.